Tuna uwezo wa kufanya miujiza ambayo ni ya kawaida, wala haihitaji tomati ujae, hahitaji tomati ujae, hahitaji. Unaamua tu kufanya miujiza yako. Mimi kuna vitu nafanya ambavyo mimi peke yangu namaliza, naamka pale nyumbani kwangu, natembea sebuleni pale, nanena kwa lugha, namshangaa Mungu. Mungu umeweza kufanya na hiki, umenishangaza. Sina hata mtu wa kumsimulia, niko mimi mwenyewe. Huu muujiza ni mkubwa, nimsimulie nani? Mungu, naomba niongee mimi mwenyewe hapa ndani, na uongee mimi mwenyewe hapo ndani, namaliza. Jana nilikuwa na shida na kumsaidia mtu mmoja. Sasa sina hela, lakini nataka nimsaidie yule mtu, ni muhimu sana. Inabidi mtu aondoke kwenye tabu pale. Mimi sina hela. Nikasema, Baba, katika jina la Yesu. Na nafahamu hivi ninavyoongea kuna miamala inapita hewani, inatumwa miamala mbalimbali. Kuna mtu anatuma Tigo Pesa, Airtel Money, taja nyingine nini? Benki zinatumwa zinapita wapi? Hewani. Kwa hiyo kwenye anga langu hapa kuna hela zinapita hapa, zinaenda zinakuelekea, si ndio? Baba, katika jina la Yesu, kwenye hela zao chukua kiwango ambacho unaona hakitawadhuru kwa ujumla wao, niingizie Musa hivi, nitulie, nimsaidie huyo mtu. Hivi unaona hiyo imani imeandikwa kwenye Biblia? Imeandikwa kwenye Biblia. Nikatoka. Nikaja nikafunga mashine hapa, nikaja nikafunga mashine, nikapiga maji vizuri. Nimezima simu, angalia imani hiyo, kwamba nimemwambia Mungu kamata miamala huko, mwekee hapa. Nimetulia zangu. Mwagilia maji vidude hapo, mwaga maji vizuri hapa, nikafanya mazoezi vizuri, kamaliza nikaenda nikawasha simu. Nimewasha simu, message ya kwanza ikaja shalom. Nikajibu shalom. Nikuingizie kwenye namba ipi? Akili ikaja, huyu mtu atakuwa amekosea. Nikisema niingize kwenye namba fulani, je, kama amekosea namba, labda ninaenda kwa mgonjwa. Sio sasa binadamu nao unaanza kuja. Maana sasa hii namba jamani ni ngeni, inakuwaje sasa hapa? Nikamwambia, unataka utume kwenye namba ya huduma au ya kwangu ili nijue mtu amekusudia? Akaniambia ya kwako. Nikamuuliza, unajua unaongea na nani? Akaniambia sina, naongea na Prophet Dennis. Nikamwambia yeye. Akaniambia na sadaka yako. Mzee, kwani imechukua muda? Baada ya muda ikaingia 122,000. Niambieni ninyi, kuna sehemu nimesoma ukikwama ita miamala hewani. Hamna. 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 Ilibidi nimsaidie yule mtu chapu. Ikabaki. Nibaki nikamwita fundi, nikamwambia fundi, kula mkate huu hapa. Maana uongo ndugu yangu. Si nilikuta jana ukala mkate. Sio mkate, hela. Maana mnaweza kusema kumbe mkate tu ni akala kitita chake akaondoka. Sema amina. Kwenye Biblia sijasoma kwamba fanya hivyo. Yaani kuna namna antena zangu za rohoni zimeinuka kiasi kwamba zinanipa signal kwamba fanya hiki kitu kitakuwa. These are secrets. Hizi ni siri. Hazihitaji wekewe mkono ufanye. No. No. Siku moja juzi usiku najaribu kufanya vitu vyangu, naona kuna usingizi mzito unanivamia, mkubwa unanivamia, na mimi sio mjezo kulala mapema. Leo nini? Kuna tukio gani kufanyika? Kila nikifumba macho naona kuna wezi. Yaani naona kuna watu wanachunga madirishani na kila kitu. Kwenye ulimwengu wa roho. Najikaza, naamka, naangalia mazingira yako sawa. Nazunguka nyumbani pale, naangalia mazingira yako sawa. Nikirudi nataka kufanya kazi zangu, naona kuna usingizi wa ghafla mzito kule kule unamvamia ambao sio wa kawaida. Mimi sijazoea hivyo yani. Nikasema no, siwezi kulala. Nikachukua kuna vitu fulani pale kutafuna tafuna kama bubble, nikachukua ngo natafuna tafuna kupoteza usingizi. Nikajikuta pale pale kuna kausingizi kama nipite. Kumbe Mungu alikuwa anataka anionyeshe kitu. Kwa dakika chache hivi nikapata kausingizi. Movie ikaja. Kuna mchoro huu hapa, mchoro huu hapa, mchoro huu hapa. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ilikuwa ni jana kuchia leo. Kumbe wakati watumishi wamekuja kufanya usafi, niliwaambia msifunge, nitafunga. Unakumbuka? Mimi nimeondoka, nimeenda sehemu sijafunga ofisi. Kwa hiyo nimerudi nataka kulala bila kufunga ofisi. Kwa hiyo Mungu anatafuta namna ya kuniambia, sielewi. Niko busy naandaa ibada ya leo. Kwa hiyo kwa sababu sijampa attention Roho wa Mungu, akaamua nipige usingizi wa lazima. Kwa sababu anataka kunisemesha, mimi nakuwa busy na maandalizi ya ibada ya leo, naombea ibada, nakuja naombea, narudi. Ofisi sijafunga mzee. Naona watu dirishani, naona watu. Nini hiki? Kwa hiyo ile nilivyolala hivi, nikaonyeshwa mchoro. Kuna watu wataingilia hapa, watakuja watasukuma hapa, wataingilia hapa, mlango uko wazi. Nikashtuka. Niliposhtuka moja kwa moja, unahitaji kuomba. Nikatoka, nikachukua funguo, nikafunga ofisi ndanda ndanda, nikarudi nikasema Baba asante. Roho wa Mungu nashukuru uko ndani yangu. Antena ziko juu zinafanya kazi. Sasa viko kwenye Biblia hivi vitu? Hapana. Ladies and gentlemen, naomba niwaambie kitu. Roho wa Mungu ndani yenu sio kwa ajili ya kusema rekatala manda, rinozia vela brahanga leshonta hizo ni lugha zingine. Ni zaidi, Roho wa Mungu ni zaidi ya hivyo. Imagine Roho wa Mungu unaweza kumuuliza Roho wa Mungu, ina maana huu mwezi unaisha hivi sijamiliki hata 100,000. Muulize Roho wa Mungu, atakwambia hamna, umetaka tu. Unataka 100,000? Nenda sehemu fulani. Unashangaa tunaenda sehemu. Wewe hujawahi kwenda sehemu unashangaa unafika unapata tenda, unapata deal. Haija kutokea. Haija kutokea maisha yako. Yaani unaenda sehemu unajichomeka tu, unapata hela huko huko.